Kitabu cha Muhubiri sura ya kwanza. Maneno ya Muhubiri mwana wa Daudi mfalme katika Yerusalema. Yote ni ya bure kabisa. Muhubiri anasema yote ni ya bure kabisa, mambo yote ni ya bure. Mtu anapata faida gani kwa kazi yake yote ambayo anaitumika chini ya jua? Kizazi kimoja kinakwenda na kizazi kingine kinakuja, na dunia inadumu milele. Jua linapanda vile vile na jua linashuka na kufanya haraka kwenda kwa pahali pake anapopanda. Upepo unavuma kwa upande wa kusini na unageuka kwa kaskazini. Unageuka wakati wote katika mwenendo wake na upepo unarudi tena kwa mazunguko yake. Mito yote inaingia baharini, lakini bahari haijai. Pahali mito inapokwenda, pale inaporudi tena. Vitu vyote vinajaa kuchoka, mtu hawezi kusema. Jicho halishibi kwa kuona, wala sikio kwa kusikia. Kitu kilichokuwa mbele ni kitu kitakachokuwa nyuma, na kitu kilichofanyika ni kitu kitakachofanyika. Wala hakuna kitu kilicho kipya chini ya jua. Kuna kitu watu wanachosema juu yake. Tazama, hiki ni kipya. Kimekuwa mbele kwa nyakati zilizokuwa mbele yetu. Hakuna ukumbusho wa vizazi vya zamani, wala hautakuwa ukumbusho wa vizazi vya nyuma vitakavyokuja katikati yao watakaokuja nyuma. Mimi Mhubiri nilikuwa mfalme juu ya Israeli katika Yerusalema. Nikatia moyo wangu ili kutafuta na kufahamu kwa hekima maneno yote yanayofanyika chini ya mbingu. Ni taabu kubwa Mungu ambayo aliwapa wana wa watu ili wajifundishe nayo. Nimeona kazi zote zinazofanyika chini ya jua, na tazama, mambo yote ni ya bure na kujilisha upepo. Kitu kilichokunjama hakiwezi kunyoshwa, na kitu kilichokosa hakiwezi kuhesabiwa. Nikazungumuza na moyo wangu mwenyewe nikisema, tazama, nimejipatia hekima kubwa kuliko wote waliokuwa katika Yerusalema mbele yangu. Ndiyo, moyo wangu umepata hekima nyingi na ufahamu. Na nilitia moyo kwa kujua hekima na kujua wazimu na upumbavu. Nikatambua ya kuwa maneno haya yote vile vile ni masumbuko ya roho. Maana katika hekima nyingi ni huzuni nyingi, naye anayeongeza kujua anaongeza huzuni. Kitabu cha Muhubiri sura ya pili. Nikasema moyoni mwangu, acha kwanza nami nitakujaribu kwa njia ya furaha. Kwa hivi ujifurahishe kwa anasa. Na tazama, neno hili lilikuwa la bure vile vile. Nikasema juu ya kucheka kuna wazimu, na juu ya furaha inafanya nini? Nikatafuta moyoni mwangu namna gani ya kufurahisha mwili wangu na mvinyo. Moyo wangu ungali ukiniongoza na hekima, na namna gani kushikana na upumbavu, hata nione yanayofaa kwa wana wa watu kuyafanya chini ya mbingu siku zote za maisha yao. Nikajifanyizia kazi kubwa, nikajijengea nyumba, nikajipandia mashamba ya mizabibu, nikajifanyia bustani na bustani kubwa, nikapanda miti ndani yao ya namna zote za matunda. Nikajifanyia mabirika ya maji ili kunywesha mwitu pahali miti ilipooteshwa. Nikanunua watumishi na vijakazi, na watumishi na vijakazi walizaliwa nyumbani mwangu.
Nikakuwa na mali nyingi za ng'ombe na kondoo kupita wote ambao walinitangulia katika Yerusalema. Nikajikusanyia fedha na dhahabu vilevile na hazina zilizokuwa za wafalme na za wilaya. Nikajipatia waimbaji waume na waimbaji wake, na furaha ya wana wa watu, masuria wengi sana. Hivi nikakuwa mkubwa, nikaongezeka kuliko wote ambao walinitangulia katika Yerusalema. Hekima yangu ilibaki pamoja nami, na kitu chochote macho yangu yalichotaka sikuyanyima, wala sikuzuiza moyo wangu katika furaha yoyote. Maana moyo wangu ulifurahi kwa sababu ya kazi zangu zote, na hii ilikuwa sehemu yangu katika kazi yangu yote. Halafu nikaangalia kazi zote mikono yangu ilizotenda, na taabu yote niliyojitaabisha kwa kuzifanya. Na tazama, zote zilikuwa za bure na masumbuko ya roho, wala hakuna faida chini ya jua. Nikageuka kwa kutazama hekima na wazimu na upumbavu, maana mtu anayefuata mfalme anaweza kufanya nini? Neno hili tu lililofanywa mbele. Halafu nikaona ya kuwa hekima inapita upumbavu kwa kadiri nuru inavyopita giza. Amen. Macho ya mtu mwenye hekima ni kichwani mwake, na mpumbavu anatembea katika giza. Hata hivi nilitambua ya kwamba ni neno moja ambalo linawapata wote. Halafu nikasema moyoni mwangu, kama linavyopata mpumbavu ndivyo litakavyonipata mimi vile vile. Basi kwa nini nilikuwa na hekima zaidi? Halafu nikasema moyoni mwangu ya kuwa neno hili vile vile ni la bure. Maana mtu mwenye hekima kama yeye mpumbavu hana ukumbusho milele, kwa sababu katika siku zinazokuja wote watakuwa wamesahauliwa. Na mwenye hekima anakufa sawasawa na mpumbavu. Basi nikachukia uzima, kwa sababu kazi inayotendwa chini ya jua ilikuwa mbaya kwangu, maana yote ni ya bure na masumbuko ya roho. Nikachukia kazi yangu yote niliyotenda chini ya jua, maana sharti ni iache kwa mtu ambaye atanifuata. Na ni nani anayejua kama atakuwa mtu wa hekima au mpumbavu? Hata hivi atatawala kazi yangu yote niliyotumika na ndani yake niliyoonyesha hekima chini ya jua. Neno hili ni la bure vile vile. Kwa hivi nikageuka kukata tamaa moyoni mwangu juu ya kazi yote niliyotumika chini ya jua. Maana kuna mtu anayetumika na hekima na ufahamu na akili. Hata hivi ataiacha kwa mtu asiyetumika ndani yake kuwa sehemu yake. Neno hili ni la bure vile vile na ni ubaya mkubwa. Maana mtu anapata nini kwa kazi yake yote na kwa masumbuko yote ya moyo wake ambazo anazitumika chini ya jua? Maana siku zake zote ni huzuni na kazi yake masikitiko, ndiyo hata usiku moyo wake haupumziki. Neno hili ni la bure vile vile. Hakuna kitu kilicho kizuri kwa mtu kuliko kula na kunywa na kufurahisha roho yake kwa mema katika kazi yake. Niliona neno hili vile vile ya kuwa linatoka kwa mkono wa Mungu. Maana nani anaweza kula au nani anaweza kuwa na furaha kuliko mimi? Maana Mungu anampa mtu ambaye anampendeza hekima na ufahamu na furaha, lakini anampa mwenye dhambi taabu, ili kukusanya na kuweka akiba apate kumpa huyu anayependeza Mungu. Neno hili ni la bure vile vile na masumbuko ya roho. Kitabu cha Muhubiri sura ya 3.
Kwa kila kitu kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda chakula na wakati wa kungoa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kuponyesha, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga tena, wakati wa kutoa machozi na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatiana na wakati wa kujizuiza na kukumbatiana, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuchunga na wakati wa kutupa, wakati wa kupasua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kusema, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa salama. Ana faida gani yeye anayetumika katika yale anayojitaabisha nayo? Nimeona taabu Mungu ambayo aliwapa wana wa watu ili wajifundishe nayo. Amefanya kila kitu kizuri kwa wakati wake. Ameweka milele vile vile ndani ya mioyo yao, lakini hata mtu asiweze kutambua kazi Mungu aliyofanya tangu mwanzo hata mwisho. Ninajua hakuna kitu kwao kilicho kizuri kupita kufurahi na kutenda mema wangali wanaishi. Na ya kama inafaa kila mtu kula na kunywa na kujifurahisha kwa mema katika kazi yake yote, ni zawadi ya Mungu. Ninajua ya kwamba yote Mungu anayofanya yatadumu milele. Haleluya. Haiwezekani kuongeza kitu juu yake wala kupunguza kitu, na Mungu amefanya ili watu waogope mbele yake. Neno lililo limekuwa mbele na neno litakalokuwa limekuwa mbele, na Mungu anatafuta tena mambo yaliyopita. Tena niliona chini ya jua kwa pahali pa hukumu ya kwamba uovu ulikuwa pale, na katika pahali pa haki ya kwamba uovu ulikuwa pale. Nikasema moyoni mwangu, Mungu atahukumu wenye haki na waovu, kwa maana kuna wakati kwa kila kusudi na kila kazi. Nikasema moyoni mwangu, ni kwa sababu ya wana wa watu, ili Mungu apate kuwajaribu nao waone ya kuwa wao wenyewe ni nyama tu. Maana neno linalopata wana wa watu linapata nyama. Neno moja linawapata. Kama mmoja anavyokufa, vivyo hivyo mwingine anakufa. Ndivyo wao wote wana pumzi moja. Wala mtu hana kitu cha kupita nyama, maana yote ni ya bure. Wote wanakwenda kwa pahali pamoja, wote wanatoka katika mavumbi, na wote watarudi kwa mavumbi tena. Nani anayejua kama roho ya mtu inapanda juu na roho ya nyama kama inashuka katika nchi? Kwa hivi nikaona ya kuwa hakuna kitu kilicho kizuri kupita mtu kufurahia kazi zake, kwa sababu hii ni sehemu yake. Kwa maana nani atamurudisha kuona yatakayokuwa nyuma yake? Kitabu cha Muhubiri sura ya 4. Halafu nikarudi nikaona mazalimu yote yanayotendwa chini ya jua, na tazama, machozi yao walioteswa, wala hawana mfariji. Uwezo ulikuwa kwa upande wa watesi wao, lakini wao hawakuwa na mfariji. Kwa hivi nikasifu wafu waliokwisha kufa kuliko walio hai wangali hai. Ndiyo, heri kuliko wao wawili nilihesabu yeye asiyekuwa bado, asiyeona kazi mbovu inayofanyika chini ya jua. Halafu nikaona kazi yote na kila kazi ya akili, ya kwamba jirani yake anaonea mtu wivu kwa sababu yake.
Hili vile vile ni la bure na masumbuko ya roho. Mpumbavu anakunja mikono yake, naye anakula nyama yake mwenyewe. Heri ni konzi moja pamoja na utulivu kuliko konzi mbili pamoja na taabu na masumbuko ya roho. Halafu nikarudi na kuona yaliyo bure chini ya jua. Kuna mtu aliye pekee, naye hana mtu wa pili. Ndiyo, hana mwana wala ndugu. Hata hivi taabu yake haina mwisho, wala macho yake hayashibi kwa mali. Basi ninajitaabisha kwa ajili ya nani, anasema, na kunyima nafsi yangu mema? Hili vile vile ni la bure, ndiyo ni taabu kubwa. Wawili ni vizuri kuliko mmoja, kwa sababu wana thawabu nzuri kwa kazi yao. Maana wakianguka, mmoja atanyanyua mwenzake, lakini ole wake aliye pekee wakati anapoanguka, asiye na mwingine wa kumunyanyua. Tena wawili wakilala pamoja wanapata moto, lakini namna gani yeye aliye peke yake anaweza kuona moto? Na mtu akishinda yeye aliye pekee, wawili watashindana naye, wala kamba ya nyuzi tatu haikatiki upesi. Heri kijana masikini mwenye hekima kuliko mfalme mzee mpumbavu, maana hajui tena kupokea maonyo. Maana alitoka katika kifungo kwa kutawala, ndiyo, hata katika ufalme wake akazaliwa masikini. Nikaona walio hai wote wanaotembea chini ya jua, ya kuwa walikuwa pamoja na vijana. Wa pili aliyesimama pahali pake. Watu wote aliokuwa juu yao hawakuwa na mwisho, hata hivi wale watakaofuata hawatamfurahia. Hakika hili vile vile ni la bure na masumbuko ya roho. Kitabu cha Muhubiri sura ya 5. Chunga mguu wako wakati unapokwenda nyumbani mwa Mungu. Maana kukaribia kusikia ni vizuri kupita kutoa dhabihu ya wapumbavu, maana hawajui ya kuwa wanafanya mabaya. Usiseme kwa haraka na kinywa chako, wala usiache moyo wako kuwa na haraka kwa kusema maneno mbele ya Mungu. Kwa maana Mungu ni mbinguni, nawe juu ya nchi. Kwa hivi maneno yako yawe machache. Kwa maana ndoto inakuja kwa sababu ya kazi nyingi, na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno. Wakati unapowekea Mungu nadhiri, usikawie kwa kuitimiza, kwa kuwa hafurahii wapumbavu. Timiza nadhiri ambayo uliiweka. Ni vizuri usiweke nadhiri kuliko kuiweka pasipo kuitimiza. Usiache kinywa chako kukosesha mwili wako. Wala usiseme mbele ya yule malaika ya kwamba lilikuwa kosa. Kwa nini Mungu atakasirikia sauti yako na kuharibu kazi ya mikono yako? Maana inatokea hivi katika wingi wa ndoto na ubatili na maneno mengi, lakini wewe uogope Mungu. Kama ukiona mateso ya masikini na hukumu na haki kuondolewa kwa jeuri katika wilaya yoyote, usishangae kwa neno hili, kwa sababu mmoja aliye juu sana kuliko wale walio juu anatazama, tena wako walio juu kuliko wao. Tena faida ya nchi ni kwa watu wote, mfalme mwenyewe anasaidiwa kwa njia ya shamba. Yeye anayependa fedha hata shiba kwa fedha, wala yeye anayependa wingi hata shiba kwa mazidio. Hili vile vile ni la bure. Wakati mali inapoongezeka, wale ambao wataikula wanaongezeka vile vile. Tena ni faida gani kwa mwenyewe ila kuitazama kwa macho yake tu? Usingizi wa mwenye kutumika kazi ni mtamu, kama akikula kidogo au kingi, lakini kushiba kwa tajiri hakumwachi kulala usingizi. Kuna ubaya mchungu niliona chini ya jua, nao ni huu: mali ambazo aliziweka mwenyewe kwa kujinyima. Na mali hii inapotea kwa bahati mbaya, na akiwa amezaa mwana hakuna kitu mkononi mwake. Kama alivyotoka tumboni mwa mama yake, atakwenda tena mtupu kama alivyokuja, wala hatatoa kitu kwa kazi yake, hata akichukue mkononi mwake. Na huu vilevile ni ubaya mchungu, ya kwamba kama vile alivyokuja, vivyo hivyo atakwenda. Na ni faida gani kwake ili ajitaabishe kwa ajili ya upepo? Siku zake zote anakula katika giza na anataabishwa sana, mwenye ugonjwa na uchungu. Siku zake zote anakula katika giza na anataabishwa sana, mwenye ugonjwa na uchungu. Tazama, maneno ambayo niliyaona kuwa mema na ya kufaa ni kwa mtu kula na kunywa na kujifurahisha kwa kazi yake yote aliyojitaabisha kwa ajili yake chini ya jua, siku zote za maisha yake ambayo Mungu alimpa. Maana hii ni sehemu yake. Tena kila mtu aliyepewa mali na utajiri na Mungu na uwezo wa kula nusu yake na kupokea sehemu yake na kufurahi katika kazi yake, hii ni zawadi ya Mungu. Kwa kuwa hatakumbuka sana siku za maisha yake, kwa sababu Mungu anamjibu katika furaha ya moyo wake. Kitabu cha Muhubiri sura ya 6. Kuna ubaya ambao niliuona chini ya jua, nao unalemea watu kwa uzito. Mtu anayepewa mali na Mungu, utajiri na heshima, hata hakosi kitu chochote kwa nafsi yake katika yote anayotaka. Hata hivi Mungu hampi uwezo kwa kula nusu yake, lakini mgeni anaikula. Hili ni la bure na ni ugonjwa mbaya. Kama mtu akizaa watoto 100 na kuishi miaka mingi, hata siku za miaka yake ni nyingi, lakini nafsi yake haishibi kwa mema, na zaidi ya ile hapati maziko. Ninasema, heri mimba iliyoharibika kuliko huyu. Maana anakuja katika ubatili, naye anakwenda katika giza, na jina lake limefunikwa kwa giza. Tena hakuona jua wala kulijua. Hii imepata kustarehe kuliko yule. Ndiyo, hata akiishi miaka 1000 mara mbili, na hata hivi hafurahishwi kwa mema. Watu wote hawakwendi pahali pamoja. Kazi yote ya mtu ni kwa ajili ya kinywa chake, na hata hivi hashibi. Kwa maana mwenye hekima ana faida gani kupita mpumbavu? Au masikini ana nini anayejua kutembea mbele yao walio hai? Ni heri kuona kwa macho kuliko kutangatanga kwa tamaa. Hili vilevile ni la bure na masumbuko ya roho. Kitu chochote kilichokuwa jina lake liliitwa zamani, nacho kinajulikana kuwa ni mtu, wala hawezi kushindana naye aliye na uwezo kuliko yeye mwenyewe. Basi kwa kuwa kuna mambo mengi yanayoongeza yaliyo ya bure, mtu anapata faida gani? Maana ni nani anayejua yaliyo mema kwa mtu katika maisha yake, siku zote za maisha yake yaliyo ya bure anayoishi kama kivuli? Maana ni nani anayeweza kumwambia mtu nini ambayo itamfuata chini ya jua? Kitabu cha Muhubiri sura ya 7.
Jina zuri ni jema kuliko marashi ya damani, na siku ya kufa ni njema kuliko siku ya kuzaliwa kwa mtu. Ni heri kwenda kwa nyumba ya maombolezo kuliko kwenda kwa nyumba ya karamu, maana huu ni mwisho wa watu wote, naye aliye hai atautia moyoni mwake. Huzuni ni nzuri kuliko kucheka, maana kwa huzuni ya uso moyo unafurahishwa. Moyo wa wenye hekima ni nyumbani mwa maombolezo, lakini moyo wa wapumbavu ni nyumbani mwa furaha. Ni vizuri kusikia laumu ya wenye hekima kuliko mtu kusikia wimbo wa wapumbavu. Maana kama kilio cha miiba chini ya chungu, ndivyo ni kucheka kwa mpumbavu. Hili vile vile ni la bure. Kweli jeuri inageuza mwenye hekima kuwa mpumbavu, na zawadi inaharibu ufahamu. Heri mwisho wa kitu kuliko mwanzo wake, na mwenye roho ya saburi ni heri kuliko mwenye roho ya majivuno. Usiwe mbio kukasirika rohoni mwako, maana hasira inakaa kifuani mwa wapumbavu. Usiseme, kwa nini siku za zamani zilikuwa vizuri kuliko siku hizi? Maana huulizi kwa hekima juu ya neno hili. Hekima ni njema sawasawa na urithi, ndiyo ni njema zaidi kwa wanaoona jua. Haleluya. Kwa maana hekima ni ulinzi, kama fedha ni ulinzi vile vile. Lakini uzuri wa kujua ni ya kwamba hekima inachunga uzima wake aliye nayo. Fikiri kazi ya Mungu, kwa sababu ni nani anayeweza kunyosha kitu yeye alichopotosha? Furahi katika siku ya usitawi, na katika siku ya mateso fikiri. Mungu amefanya moja pamoja na nyingine ili mtu asitambue maneno yoyote yatakayofuata nyuma yake. Mambo haya yote niliyaona katika siku za ubatili wangu. Yuko mtu mwenye haki anayepotea katika haki yake, na yuko mwovu anayeongeza maisha yake katika kutenda uzalimu wake. Usiwe na haki kupita kipimo, wala usijiongeze hekima nyingi zaidi. Kwa nini utajiharibu mwenyewe? Usiwe mwovu kupita kipimo, wala usiwe mpumbavu. Kwa nini utakufa mbele ya wakati wako? Ni vizuri ushike neno hili, ndiyo hata kwa neno lile usiondoe mkono wako, maana yeye anayeogopa Mungu atatoka katika maneno haya yote. Haleluya. Hekima ni nguvu za mwenye hekima kuliko watawala 10 walio mjini. Hakika hakuna mtu mwenye haki juu ya dunia anayetenda mema na asiyefanya dhambi. Usiangalie maneno yote yanayosemwa vile vile. Usisikie ya kwamba mtumishi wako anakutukana. Maana mara nyingi moyo wako mwenyewe unajua vile vile ya kwamba wewe vile vile umetukana wengine. Maneno haya yote nimehakikisha katika hekima, nimesema nitakuwa mwenye hekima, lakini ni mbali nami. Mambo yale yaliyo mbali na yanayokwenda chini sana, nani anayeweza kuyatafuta? Nikageuka, moyo wangu uliwekwa kwa kujua na kutafuta na kutafuta hekima na sababu ya maneno, na kujua ya kwamba uovu ni upumbavu na ya kwamba upumbavu ni wazimu. Nami ninakuta kitu kilicho kichungu kuliko mauti, hata mwanamke mwenye moyo wa mitego na nyavu na mikono yake kama vifungo. Mtu yeyote anayependeza Mungu atamkimbia, lakini mwenye dhambi atanaswa naye. Tazama, mhubiri anasema, nimekuta neno hili kwa kuunganisha hili na hili ili kupata jumla. Nafsi yangu ingali inayotafuta, lakini sikuipata.
Nimekuta mtu mmoja katika 1,000, lakini sikukuta mwanamke mmoja katikati ya wale wote. Tazama, nimekuta neno hili tu, ya kwamba Mungu alifanya mtu mwenye haki, lakini wao wametafuta hila nyingi.
Kitabu cha Muhubiri sura ya 8. Nani aliye mtu mwenye hekima? Na nani anajua kufasiri neno? Hekima ya mtu inaleta uso wake kung'aa na ugumu wa uso wake unageuzwa. Chunga amri ya mfalme kwa sababu umeapa kwa Mungu. Usifanye haraka kutoka mbele yake, usidumu katika kitu kibaya, maana anafanya yoyote ambayo yanampendeza. Kwa kuwa neno la mfalme lina uwezo, na ni nani anayeweza kumwambia unafanya nini? Yeye anayeshika amri hatajua kitu kibaya, na moyo wa mtu mwenye hekima unatambua wakati wa hukumu. Na kila kusudi lina wakati na hukumu, kwa sababu ubaya wa mtu ulio juu yake ni mkubwa. Kwa kuwa hajui kitu kitakachokuwa, kwa maana ni nani anayeweza kumwambia namna itakavyokuwa? Hakuna mtu aliye na uwezo juu ya roho ili azuize roho, wala hana mamlaka juu ya siku ya mauti, wala hakuna kuondosha katika vita ile. Wala uovu hautamwokoa yeye aliyejitoa kwake. Maneno haya yote nimeona na kutia moyo wangu katika kila kazi inayofanyika chini ya jua. Kuna wakati mtu ana uwezo juu ya mwenzake kwa kumuumiza. Nikaona vile vile waovu wamezikwa na wamefika kaburini, tena wale waliotenda haki wakaondoka katika pahali patakatifu, wakasahauliwa mjini. Hili vile vile ni la bure, kwa sababu hukumu juu ya kazi mbovu haitimizwi mbio. Kwa hivi mioyo ya wana wa watu, mioyo ya watu inasubutishwa ndani yao kwa kutenda mabaya. Hata mwenye zambi akifanya uovu mara 100 na kuongeza siku zake, lakini ninajua kabisa ya kwamba itakuwa heri kwao wanaoogopa Mungu, kwa sababu wanaogopa mbele yake. Lakini haitakuwa heri kwake mwovu, wala hataongeza siku zake zilizo kama kivuli, kwa sababu haogopi mbele ya Mungu. Kuna ubatili unaofanyika juu ya dunia, kwamba kuna wenye haki nao wanapatilizwa kama kwa kazi ya waovu. Tena kuna waovu wanaopatilizwa kama kwa kazi ya wenye haki. Ninasema ya kuwa hili vile vile ni la bure. Kisha nikasifu furaha kwa sababu mtu hana neno lililo jema zaidi chini ya jua ila kula na kunywa na kucheka, maana neno hili litakaa pamoja naye katika kazi yake siku zote za maisha yake Mungu ambazo alimupa chini ya jua. Wakati nilipotia moyo wangu kwa kujua hekima na kuona kazi iliyofanyika juu ya dunia, maana kuna asiyepata usingizi kwa macho yake mchana wala usiku. Halafu nikatazama kazi yote ya Mungu, ya kwamba mtu hawezi kutambua kazi inayofanyika chini ya jua, kwa sababu kama mtu akijisumbusha kwa kadiri gani kwa kuitafuta, hataitambua. Na tena hata mtu mwenye hekima akifikiri kuijua, hata hivi hataweza kuitambua. Amen. Kitabu cha Muhubiri sura ya 9.
Maana nikaweka maneno haya yote moyoni mwangu ili kuyatafuta tafuta, ya kuwa wenye haki na wenye hekima na kazi zao ni mkononi mwa Mungu. Kama ni mapendo au kama ni kuchukia, mtu hajui, yote ni mbele yao. Maneno yote yanakuta watu wote sawasawa. Kitu kimoja kinatokea wenye haki na waovu, walio wema na safi nao wasio safi, mwenye kutoa zabihu naye asiyetoa zabihu, mtu mwema na mwenye dhambi vile vile, naye anayeapa naye anayeogopa kiapo vile vile. Huu ni ubaya katika maneno yote yanayofanyika chini ya jua, ya kuwa kitu kimoja kinawatokea wote. Ndiyo vile vile moyo wa wana wa watu unajaa uovu, na wazimu ni moyoni mwao wangali wanapoishi, na halafu wanakwenda kwa wafu. Maana kuna tumaini kwake anayeambatana na wote walio hai. Imbwa aliye hai ni vizuri kuliko simba aliyekufa. Maana walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui kitu, wala hawana thawabu tena, maana ukumbuko wao umesahauliwa. Mapendo yao na kuchukia kwao na wivu wao zimepotea, wala hawana sehemu tena milele katika neno lolote linalofanyika chini ya jua. Kwenda zako, kula chakula chako kwa furaha na kunywa mvinyo yako kwa moyo wa kucheka, kwa maana Mungu amekwisha kukubali kazi zako. Mavazi yako yawe meupe siku zote, wala kichwa chako kisikose mafuta ya marashi. Ukae kwa furaha pamoja na mke wako ambaye unampenda siku zote za maisha ya ubatili wako ambayo alikupa chini ya jua. Siku zote za ubatili wako, maana hii ni sehemu yako katika maisha na katika kazi yako ambayo unajitaabisha chini ya jua. Kitu chochote mkono wako unachopata kufanya, ufanye kwa nguvu zako zote, maana hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima ndani ya kaburi pahali unapokwenda. Nikarudi nikaona chini ya jua ya kuwa mashindano si kwa wapesi, wala vita si kwa wenye nguvu, wala mkate kwa wenye hekima, wala utajiri kwa watu wa ufahamu, wala upendeleo kwa mafundi. Lakini wakati na bahati zinawapata wote. Maana mtu hajui wakati wake vile vile, kama samaki wanaokamatwa katika wavu mbaya, na kama ndege wanaonaswa ndani ya mtego. Vivyo hivyo wana wa watu wanategwa kwa wakati mbaya, wakati unapowaangukia kwa ghafula. Nimeona hivi vile vile hekima chini ya jua, nayo ilionekana kwangu kuwa kubwa. Kulikuwa mji mdogo na watu wachache ndani yake. Mfalme mkubwa akakuja juu yake, akauzunguka kwa vita, akajenga ngome kubwa ili kuupiga. Basi kulikuwa masikini mwenye hekima, naye kwa hekima yake akaponyesha mji. Lakini hakuna mtu aliyekumbuka yule masikini. Halafu nikasema, hekima ni nzuri kuliko nguvu. Hata hivi hekima ya masikini inadharauliwa na maneno yake hayasikiwi. Maneno ya wenye hekima yanayosemwa polepole yanasikiwa kuliko kilio chake anayetawala katikati ya wapumbavu. Hekima ni nzuri kuliko silaha za vita, lakini mwenye dhambi mmoja anaharibu mema mengi. Kitabu cha Muhubiri sura ya 10.
Mainzi waliokufa wanafanya mafuta ya marashi ya muuzaji marashi kutoa harufu mbaya. Hivi vile vile upumbavu mdogo ni mzito kupita hekima na heshima. Mtu mwenye moyo wa akili ni kwa mkono wake wa kuume, lakini moyo wa mpumbavu ni kwa mkono wake wa kushoto. Ndivyo vile vile wakati mpumbavu anapotembea njiani, anapungukiwa na ufahamu na anamwambia kila mtu ya kuwa yeye ni mpumbavu. Kama roho ya mtawala ikinyanyuliwa juu yako, usiondoke pahali pako, maana roho ya upole inatuliza machukizo makubwa. Kuna ubaya niliona chini ya jua, kama kosa linalotoka kwa mtawala, ya kuwa upumbavu unawekwa juu sana, na matajiri wanaketi pahali pa chini. Nimeona watumishi wakipanda farasi na wakubwa wakitembea kwa miguu juu ya nchi kama watumishi. Yeye anayechimba shimo ataanguka ndani yake, naye anayebomoa boma nyoka atamuma. Mwenye kuchonga mawe ataumizwa nayo, naye anayepasua kuni anaona hatari katika njia yake. Kama chuma kikipungukiwa ukali, wala mtu hakinoi kikali, halafu inampasa kutoa nguvu zaidi. Lakini hekima ina faida kwa kuongoza. Kama nyoka akiuma mbele ya kulogwa, hakuna faida kwa mwenye kumloga. Maneno ya kinywa cha mwenye hekima yana neema, lakini midomo ya mpumbavu itameza nafsi yake. Mwanzo wa maneno ya kinywa chake ni upumbavu, na mwisho wa masemo yake ni wazimu wenye hatari. Mpumbavu anaongeza maneno, lakini mtu hajui nini itakayokuwa nayo yatakayokuwa nyuma yake. Nani anayeweza kumwambia? Kazi ya mpumbavu inawaleta wote kuchoka, maana hajui njia ya kwenda kwa mji. Ole wako, e nchi, wakati mfalme wako ni mtoto, na wakubwa wanapokula asubuhi. Heri wewe, e nchi, wakati mfalme wako ni mwana wa wakubwa, na wana wako wa mfalme wanapokula kwa wakati unaofaa, wapate nguvu, wala si kwa ulevi. Kwa sababu ya uvivu dari inaanguka, na kwa mikono inayokaa bure nyumba inavuja maji. Karamu inafanywa kwa kucheka, na mvinyo inafurahisha maisha, na fedha inajibu maneno yote. Usitukane mfalme, hapana, hata katika mawazo yako, wala usitukane tajiri chumbani mwako cha kulala, kwa kuwa ndege ya anga atachukua sauti, na mwenye mabawa atatoa habari. Kitabu cha Muhubiri sura 11. Tupa chakula chako juu ya maji na utakikuta nyuma ya siku nyingi. Gawa sehemu kwa watu 7, ndiyo hata kwa watu 8, maana hujui ubaya gani utakaokuwa juu ya nchi. Kama mawingu yakijaa mvua yanaimwanga juu ya nchi, na kama mti ukianguka kwa upande wa kusini au kwa upande wa kaskazini, pahali mti unapoanguka pale utakuwa. Mwenye kuangalia upepo hatapanda, naye anayeangalia mawingu hatavuna. Kama vile wewe hujui njia ya upepo, wala namna mifupa inavyokuwa tumboni mwake aliye na mimba, hivi vile vile hujui kazi ya Mungu anayefanya maneno yote. Asubuhi panda mbegu yako, na magharibi usizuize mkono wako, maana hujui nini itakayositawi, kama ni hii au hii, au kama zote zitafaa sawasawa.
Kweli nuru ni tamu na ni neno la kupendeza kwa macho kutazama jua. Ndiyo, mtu akiishi miaka mingi afurahi ndani yao yote, lakini akumbuke siku za giza, maana zitakuwa nyingi. Maneno yote yanayokuja ni ya bure. Ee kijana, ufurahie ujana wako, na moyo wako ukufurahishe kwa siku za ujana wako, na utembee kwa njia za moyo wako na mbele ya macho yako. Lakini ujue ya kwamba kwa ajili ya maneno haya yote Mungu atakuleta katika hukumu. Kwa hivi ondosha huzuni moyoni mwako na ondosha ubaya mwilini mwako, kwa maana ujana na usitawi wa uzima ni wa bure. Kitabu cha Muhubiri sura ya 12. Kumbuka vile vile Muumba wako kwa siku za ujana wako, wakati hazijakuja bado siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka wakati utakaposema, sina furaha ndani yao, au wakati jua na nuru na mwezi na nyota hazijatiwa giza, na mawingu hayajarudi nyuma ya mvua. Kwa siku wakati walinzi nyumba watakapotetemeka, na watu wa nguvu watakapojiinama, na wanawake wa kusaga watakapokoma, kwa sababu wao ni wachache, nao wanaoangalia toka dirisha watatiwa giza. Na milango itafungwa njiani, wakati sauti ya kusaga ni ndogo, na mtu atashituka kwa sauti ya ndege, na binti zote za kuimba watapunguzwa. Ndiyo, wataogopa kilicho juu na maogopesho njiani, na mlozi utatoa maua, na panzi atakuwa mzigo, na hamu haina nguvu tena, kwa sababu mtu anakwenda kwa nyumba yake ya milele, na waombolezi wanazunguka njiani, wakati kamba ya fedha isija katika bado, wala bakuli la dhahabu kuvunjika, au mtungi kuvunjika kwa kisima, au gurudumu kuvunjika kwa birika. Na mavumbi yanarudi kwa nchi kama yalivyokuwa, na roho inarudi kwa Mungu ambaye aliitoa. Yote ni ya bure kabisa. Mhubiri anasema mambo yote ni ya bure. Na tena kwa sababu mhubiri alikuwa na hekima, aliendelea kufundisha watu maarifa. Ndiyo, alifikiri na kutafuta na kutengeneza mezali nyingi. Mhubiri alipima kupata maneno ya kupendeza na yale yaliyoandikwa kwa haki, maneno ya kweli. Maneno ya wenye hekima ni kama fimbo za kuongoza ng'ombe, na kama misumari inayofungwa sana ni maneno ya wakubwa wa makusanyiko yaliyotoka kwa mchungaji mmoja. Na zaidi ya maneno haya, mwana wangu, kubali maonyo. Hakuna mwisho katika kufanya vitabu vingi, na kusoma sana ni kuchoka kwa mwili. Hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha kusikiwa. Ogopa Mungu na shika amri zake, maana maneno haya ni yote inayofaa mtu kufanya. Kwa maana Mungu ataleta kila kazi hukumuni, pamoja na kila neno la siri, kama likiwa jema au kama likiwa baya. Amen.